Weekend hii iliyomalizika, Harmonize ameendelea na tour yake huko Australia, tour ambayo imeanza wiki iliyopita, na amefanya show Western Australia kwenye mji ambao unaitwa Perth, na ni show ambayo kiukweli imekuwa successful kwa maana ya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani pengine experience ya Harmonize Australia kidogo imekuwa tofauti na ile ya Marekani, nikiangalia namna ambavyo mwenyewe anaonekana kupokelewa vizuri, videos anazoweka na vitu vingine. Ni kama Australia pengine wamempokea vizuri zaidi ya ilivyokuwa Marekani. I don't know, najaribu tu kulinganisha hizi videos ambazo anaziweka, lakini pia hata yeye mwenyewe mzuka ambao anauonyesha kwenye hizi show za Australia ni mkubwa sana kiukweli. Sasa kuna hizi videos ambazo ameziweka kwenye page yake ya Instagram hapa, ikionyesha akiwa anatumbuiza kwenye hiyo show yake ambayo amefanya weekend hii huko Perth, Western Australia.
Say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Hey, and I know I'm gonna miss you. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama, I'm gonna be. Hey, such a shame, mama, you thought it was games, mama. Ooh. And I know I'm gonna miss you. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama, I'm gonna be. Hey, such a shame, mama, you thought it was games, mama. Ooh.
That was a killer, bro. That was a killer. No camera. No camera, but that was a killer. Shut the fuck up! This guy, this is the first person I saw that I saw that man.
Yaani bosi wewe kutoingia online kunifanya mimi dansa wako kukaa kuangalia ili gari ulilopanda na mataa, kunkataza mi kuingia ndani, kunsema tiketi hankuna sasa hivi kunkata na kusema basi kumwite kujembe ni jembe, kunkuja hadi ndau mimi nkanje.
Harmonize ameweka video hizo na kwenye caption ameandika "Call me on Friday morning." Nadhani pengine ndo ule wimbo wake aliotease siku chache tu zilizopita utatoka siku ya Ijumaa maybe, kwa hiki ambacho amekiweka hapa. Lakini hii ni furaha yake kubwa sana baada ya kuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii tour yake huko Australia. Nadhani tour baada ya kutoka huko itakuja Afrika na Ulaya, kwenye baadhi ya nchi nyingine, ukiondoa Australia pia. Nilikuwa napitia hapa kwenye comments, nimeona kuna mastaa kadhaa kutokea Tanzania wamempongeza Harmonize. Nimeona Jinako Warawara ameandika hongera sana mzee. Kitale ameweka emoji ya moto, na mashabiki nao pia wengi sana wamepita hapa wakiweka comments zao kumpongeza Harmonize kutokana na hicho ambacho kinaonekana huko Australia. So far naweza kusema kwamba show yake imefanikiwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana pia unaona hata furaha yake hii, anaonekana kuenjoy sana tour yake nchini Australia. Hapa kwenye sehemu ya comments, kama pia ulikuwa miongoni mwa wahudhuriaji wa show hii huko Perth, Western Australia, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini pia kama hukuhudhuria na wewe umeona kama sisi ambavyo tumeona mtandaoni, unazungumzaje, unaionaje hapa kwenye sehemu ya comments? And then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.